Ni nadra sana mtoto kuzaliwa bila sehemu za siri, ingawaje ni tukio ambalo si geni kwa madaktari. Katika hali ya kuandikisha idadi ni ndogo sana ya matukio kama hayo ambayo yameshuhudiwa, lakini mwanahabari Frida Mwaka alitangamana na mama mmoja ambaye tarajio lake la kumpokea malaika aliye salama salmin liligeuka kwa mtihani mkubwa pale alipopokea mtoto aliyekosa viungo vya kuitambulisha jinsia yake. Tazama.
Ukimwacha
Kupanguza machozi.
mtu si atashangaa na wewe kabisa. Penye niliangalia mtoi nilishtuka kwanza. Akienda haja kubwa anajikaza, anapika magoti. Naombanga Mungu one day hivi niamke nione mtoi wangu akiwa sawa.
Nyumba hii iliyoko katika mtaa wa Mwiki jijini Nairobi imestiri simanzi kwa takriban miaka 3 kwa familia hii ya Mama Esther Mumbi, mama wa watoto wawili. Anachokisimulia kwake kilitokea kama ajabu Januari mwaka 2018.
Venye nilijifungua daktari akaniambia umezaa mtoto kijana but ako na shida. So mi kabla nimwangalie niangalie mtoi niliuliza daktari shida gani? Akaniambia muangalie. So venye niliangalia mtoi nilishtuka kwanza juu mimi sijaiona kitu kama hiyo imefanyika.
Kuna zile chembe chembe ambazo kila binadamu yuko nazo, tunaita kwa lugha ya kimombo chromosomes, ambazo zinafanya mtu akue vile yuko. Kwa mfano, msichana anakuwa na XX, mvulana atakuwa na XY. Utapata kwamba ita interfere na hiyo sehemu nyeti kutengenezeka. Na inaweza kuwa bahati mbaya, itokee tu kwa ghafla. Okay. Inaweza kuwa pengine ni zile dawa ambazo mama anatumia wakati ako mjamzito. Inaweza kuwa pengine ile kazi anafanya, pengine anafanya katika zile viwanda ambazo zinatumia zile kemikali kali kabisa ambazo zinaweza interfere.
Mtoto huyu ambaye jina lake tumelibana anakumbwa na utata wa jinsia. Alizaliwa bila sehemu nyeti. Mwanzoni mamake alishindwa kumtambua.
Mtoi akapimwa, nikaambiwa mtoto ni kijana. Ndio nikaambiwa uende ulete notification ya mtoi. So nikauliza nitaandika jina ya msichana ama nitaandika jina ya kijana? Nikaambiwa your baby is a boy. Sasa ndio nilianza at least kupata hiyo morale, mtoto ni kijana.
Kidonda kinachopatikana chini ya kitovu chake ndicho kinachomsaidia kutoa haja ndogo pindi anapohitaji, hali inayomlazimu mamake kumvisha nepi angalau mara 3 kwa siku.
Kujisaidia saa zingine ni ngumu juu hiyo pupu ikikuja haijishiki, inatoka, unaona? So shida ni hawezi kaa bila pampers, na pampers yenyewe kupata ni ngumu. Inabidingi kama nimeshinda hapa, ashinde tu bila pampers, kujipupulia, kujisusulia hivyo. So akishajipupulia unamtoa swari, unamvalisha ingine. So yeye ana feelingi susu ni pupu, unaona? So haina ile different between susu na pupu. Alafu kupu, akienda haja kubwa anajikaza, anapika magoti, anang'ang'ana sana mpaka unasikia analia. So akijikaza sana unasikia hiyo wound inatoa damu. Ama saa zingine akishikwa na homa akikohoa, hiyo wound inatoa tu damu. Tutashinda tu hapo.
Kuikwepa aibu machoni mwa wengi, Esther aliamua kuiweka hali ya mwanawe siri kali. Uamuzi anaosema ulichangiwa na unyanyapaa katika jamii kiasi cha mumewe kumtoroka ili kuiondokea madhila.
Vile nilikaa kwa nyumba one week tena akatoka akaenda. Hivyo tu bila kukosana. So venye alienda 2018, nilikuwanga 2018 mwezi wa 5 until today hajai rudi. Ilikuwa imefika mahali nikapitia maisha magumu sana mpaka nikafika mahali nikasema, hata nikaambia sister yangu, nime give up na huyu mtoto. Juu huwezi tafuta kibarua, huwezi mwachia mtu. Unaona? Ukimwacha mtu, mtu si atashangaa na wewe kabisa.
Kupanguza machozi.
Amesalia na wanawe wawili na dadake wa tumbo moja.
Apart from my sister, na kuna one of my aunts ndiye ananiongeleshanga, but the remaining,
Nilitamani kung'amua iwapo mtoto huyu hupelekwa kliniki.
Nilikuwa nampeleka tu kliniki Kenyatta, clinic check up, clinic check up. Ikafika mahali nikakosa hata pesa ya kumpeleka. Operation hiyo sasa ndio naogopa zaidi juu ya pesa. Juu nilikuwa na NHIF, but NHIF yenyewe ilinishinda kulipa. Despite challenges zile napitia, sijai kufa roho. Naambianga tu Mungu, huyu mtoto atakuwa tu sawa. Nampenda hata yeye, by the way, yeye hunipa hope. Yeye ananiambia mama, unajua mimi ndio nitakuprotect. Nitakuprotect mama. So akiniambia mama nitakuprotect, inanipa courage.
Mtoto akishafika umri fulani, ama ukiangalia mtoto kama bado yuko mdogo, atasema mtoto akifika umri fulani tutarekebisha, tuweze kutengeneza hizo sehemu nyeti. Kwa hivyo itamaanisha itabidi watoe pengine ya sehemu fulani za mwili, watoe nyama mahali fulani, inaweza wekwa na hizo sehemu zote zitengenezwe, na mtu anaweza ishi maisha ya kawaida.
Tarajio la kila mama mjamzito anayetarajia kumpakata malaika wake ni kwamba malaika huyu atapokewa akiwa salama salmin, lakini tukio kama hili lililompata Bi Esther limesalia kumwacha na maswali chungu nzima. Je, mtoto wake ipo siku atapona? Frida Mwaka, NTV, Nairobi.